KTN News.
Ukiwa umesalia muda wa mwezi mmoja kabla ya mitihani ya taifa kuanza, waziri wa elimu atashirikiana na mawaziri wa habari na mawasiliano na usalama wa taifa siku ya Jumatatu kuzindua kipindi cha mtihani. Hata hivyo, tofauti na ilivyo kawaida, mitihani ya mwaka huu itafanyika kwa kuzingatia mapendekezo ya jopo kazi la mageuzi ya elimu. Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Kuraukia shughuli ya kuchukua karatasi za mitihani kwenye kontena imekuwa desturi ya usimamizi wa mitihani ya taifa nchini. Ila katika msururu wa mitihani ya taifa ya mwaka 2023, mabadiliko yanatarajiwa kwenye mchakato mzima. Wakuu wa shule na maafisa wengine wa mitihani ya KCSE watatakiwa kuchukua karatasi za mitihani ya asubuhi na kisha baada ya mitihani yote ya majira ya asubuhi kukamilika, watarejea kwenye kontena kuchukua mitihani ya adhuhuri. Hatua hii imetajwa na KNEC kuwa mojawapo ya mikakati ya kupunguza udanganyifu kwenye mitihani hasa ya sekondari.
As we are all aware, this is our last KCPE. As we fully transition now at the primary school level into the CBE, the competence-based education, and therefore we would want to exceed our children under the 844 system, and that leaves us with 5 cohorts who will still be doing the KCSE.
Hata hivyo, mabadiliko makuu ni kwenye utaratibu wa kusahihisha na kuwahitimisha watahiniwa wa KCSE. Kwani kwa mara ya kwanza Baraza la Mitihani KNEC litaanza kutekeleza mfumo mpya wa kusahihisha na kuweka alama kwa watahiniwa wa KCSE kwa kuzingatia somo la Kiswahili au Kiingereza na hisabati na masomo mengine matano bora kwa mwanafunzi.
Our grading system within the 844 has a problem. And when we administered the first exam under the 844 in 1989, the KCSE, if you recall, across the entire country, only one child got an A grade. Clearly, it is not possible in a whole country to say that only one child can get that distinction A. There must be a problem with the way you are grading.
On numeracy, it will be compulsory for everybody because you must be able to crack the figures. And that's why we shall first grade you on 2 subjects: numeracy, which is maths, and either of a language. Thereafter, we shall say, because we grade you in 7 subjects, then which other 5 subjects have you done well? Because it is about how well you have done.
Wapo watahiniwa milioni 3.6 waliosajiliwa na KNEC kwa ajili ya mitihani ya taifa mwaka huu. Idadi inaonyesha ongezeko la watahiniwa 300,000 ikilinganishwa na mwaka jana. Kwa mujibu wa data kutoka baraza la KNEC, wapo watahiniwa milioni 1.2 wa KPSEA, milioni 1.4 wa KCPE na 900,000 wa KCSE.
Although we are doing away with the 844 system, we still have 5 cohorts. And if every year we are registering over 900,000 candidates, then we are talking of close to 5 million persons. So we must find a way of ensuring that we mitigate the effects of grading.
We are moving away from grading and certification and placement. For a very long time in this country, we have mixed the two. We have mixed grading and certification of our children and placement of our children. Yet those are 2 different areas of engagement.
Kwa mujibu wa ratiba ya mitihani kutoka KNEC, mitihani ya KCPE na KPSEA itaanza Oktoba tarehe 30 hadi Novemba tarehe 1. Kisha mtihani wa KCSE utaanza Novemba tarehe 2 hadi Novemba 24. Shadrack Miti, KTN News.
Naam.